Virusi vya Ebola katika taifa la DRC vimesababisha vifo vya watu zaidi ya 500. Haya yanajiri wakati ambapo wahudumu wa afya katika mkoa wa Ituri wameanza mgomo kwa siku 2 sasa kufuatia ukosefu wa mishahara na mazingira duni ya kazi. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ametuandalia taarifa hii kwa kina zaidi.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imenakili visa 1624 na vifo 521 vya Ebola Bundibugyo ambayo haina dawa wala chanjo. Hata hivyo, tarehe 2 mwezi Julai, majaribio ya dawa mbili za Ebola Bundibugyo yalianzishwa katika taifa la DRC ambapo dozi 1200 zilitumika katika majaribio hayo.
There is also efforts that are ongoing for a prophylaxis trial led by the National Institute for Biomedical Research and its partners.
Huku visa vya Ebola vikizidi kuongezeka, wahudumu wa afya katika mkoa wa Ituri nchini DRC wamegoma wakilalamikia ukosefu wa mishahara na ukosefu wa vifaa vya kuwakinga dhidi ya Ebola.
Yes, there is an issue with the payment. And some payment have arrived, but it is very complicated, and the government had had limited opportunities to bring all the money at once in Ituri. So there are a group of people who have not been yet paid.
Wahudumu hao pia wamelalamikia kutelekezwa na wahudumu walioajiriwa kutoka Kinshasa na hatua ya serikali ya DRC kuwaajiri wahudumu kutoka miji mingine licha ya mkoa wa Ituri kuwa na wahudumu waliohitimu.
So we will bring new health workers in so that they can be trained, for example, in case management. We will, for example, use the CME treatment centers here in Bunia.
Zaidi ya watu 10,000 nchini DRC wanakaguliwa baada ya kushirikiana na watu walio na virusi vya Ebola, huku vituo vya afya 22 vilivyo na vitanda 700 vikitengwa kutoa huduma kwa wanaougua Ebola.
We continue to face major challenge. Existing treatment centers are operating at around 90% occupancy, placing significant pressure on the response.
Ili kukabili msambao wa virusi vya Ebola, Shirika la Afya Duniani linahitaji dola milioni 115, ila shirika hilo limepokea tu asilimia 32 ya fedha hizo. Elizabeth Atieno, TV47.